Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa katika mitandao ya kijamii na njia nyingine za kuwasilisha habari kwa wananchi, na sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tumekuwa tukiziona na wakati mwingine tukizitolea ufafanuzi, lakini leo tumeona upo umuhimu wa kukutana na nyie tukiamini kwamba mtakuwa katika nafasi nzuri ya kuwaeleza Watanzania yale yote tutakayowaeleza kuhusu hali ya utendaji kazi wa bandari zetu, lakini na masuala mengine yanayohusiana na uendeshaji wa bandari na shughuli zote za bandari hapa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, naomba nianze kwanza kwa kuwaelezea kidogo kuhusu TPA yenyewe, lakini baadaye nitawaelezea bandari ambazo tunaziendesha na tutakuja katika masuala mengine ya utendaji kazi, changamoto, na baadaye tutawaeleza mipango yetu, lakini pia tutapokea maswali na leo tutakuwa tayari kujibu maswali yote yale ambayo mtayataka kuuliza, na lengo ni lile lile, kuhakikisha kwamba shughuli tunazozifanya zinajulikana kwa Watanzania wote bila kutegemea habari ambazo zimekuwa zikitoka kila wakati kwenye vyombo mbalimbali vya habari, especially social media, ambapo wakati mwingine tunaona kwamba taarifa zinakuwa si sahihi sana. Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, inafanya kazi chini ya Wizara ya Uchukuzi na ilianzishwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004. Baadhi ya majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha kwamba inasimamia bandari zote na zinaendeshwa kwa ubora wa hali ya juu hapa nchini Tanzania. Lakini pia pale panapokuwa pana shughuli nje ya mipaka yetu ambazo zinaweza kusababisha bandari zetu ziendeshwe vizuri, basi na kwenyewe huwa tunafanya hizo shughuli, ikiwepo kufungua ofisi, lakini pia na kampeni kubwa za kimasoko, hususan mkijua kabisa kwamba bandari yetu inahudumia zaidi ya nchi 8, kwamba sio tunahudumia Tanzania peke yake, lakini uchumi wa baadhi ya nchi zinazotuzunguka unapangwa kwa kujali nini kinatokea katika bandari yetu ya Dar es Salaam na bandari nyingine za Tanga na Mtwara, lakini pia zile za kwenye maziwa ambazo zinatuunganisha sisi nchi yetu pamoja na hizi nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo kazi nyingine ni tunasimamia na kutoa huduma za upakiaji na upakuaji wa mizigo na abiria. Tunasimamia miundombinu yote na vitendea kazi vya shughuli za kibandari. Tunahakikisha kuna ulinzi na usalama wa bandari pamoja na kuingia mikataba na sekta binafsi kwa lengo la kukasimu majukumu yetu ili kufanya uendelezaji na uendeshaji wa bandari uwe wenye tija. Niseme tu kwamba ufanisi wa shughuli za bandari unapelekea kukua kwa uchumi wa nchi yetu, unapelekea kukua kwa shughuli nyingine za kiuchumi nchini kwetu. Utakapokuwa na kilimo, unategemea kwamba mbolea italetwa nchini, itapitia katika bandari zetu. Viwanda vinasafirisha bidhaa zake kupitia bandari zetu pamoja na malighafi za viwanda hivyo. Lakini pia biashara yenyewe, wasafirishaji wanaagiza mizigo au wanasafirisha mizigo kupitia bandari zetu. Kwa hiyo bandari inapokuwa haifanyi vizuri, basi shughuli hizo pia huzorota na hivyo kupelekea matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo tunapokuwa na bandari zinazofanya kazi vizuri, basi pia zinatuhakikishia kwamba uchumi wetu unaweza ukawa salama na ukaendelea kukua. Ndugu waandishi wa habari, TPA inasimamia jumla ya bandari kubwa 6. Bandari tatu ni za mwambao wa bahari ambazo ni bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, na bandari tatu zipo katika maziwa makuu, yani bandari zilizopo katika ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Sasa zipo nyingi, lakini kimsingi tunasema kwamba bandari za ziwa Victoria, bandari za ziwa Tanganyika na bandari za ziwa Nyasa Hizo ni bandari ambazo zote kwa umoja zipo katika upande wa bandari zipo katika maziwa, lakini za mwambao kubwa ni Dar es Salaam, Mtwara na Tanga, lakini zinakuwa pia na bandari nyingine ndogo ndogo kama Lindi, Kilwa, Pangani, Kisiju. Zote hizo ni bandari ambazo tunazisimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari. Lakini niongeze hapa kwamba pia shughuli zote za kibandari zinazofanywa Tanzania, hata kama zinafanywa na watu binafsi, misingi yake, utaratibu wake unatengenezwa kwa kupitia sheria ya bandari namba 17 ya mwaka 2004, ambayo mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania tunaisimamia sheria hiyo. Kwa hiyo kama kuna mtu binafsi anafanya shughuli za kibandari, basi jinsi ya kufanya, awatreat vipi wafanyakazi wake, ahakikishe na miundombinu ya aina gani na shughuli anaifanyaje, mambo yote hayo huwa tunayasimamia sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Ndugu waandishi, ni utamaduni wetu na kawaida kupeana taarifa mbalimbali na kujadiliana juu ya masuala ya utendaji, changamoto, mafanikio pamoja na mikakati mbalimbali ya uendelezaji wa bandari zetu. Kwa msingi huo, tumeamua kuwaita leo hii kwa lengo la kutekeleza haya ambayo ninayosema ya kupeana taarifa hizo. Nikianza na hali ya mwenendo wa meli, shehena, yani mizigo mbalimbali kama ya kontena na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa, katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 mpaka Disemba 2024. Naomba niwape taarifa hiyo. Na ninawapa taarifa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu bandari hii inahudumia asilimia 95 ya mizigo yote ambayo inasafirishwa kupitia bandari hapa nchini kwetu. Ndugu waandishi, TPA inasimamia na kuendesha vituo 6 vya bandari nchini, lakini kama nilivyosema, napenda kuzungumzia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu inahudumia takriban asilimia 95 ya shehena zote za bandari. Lakini pia kwa upande wa biashara ya kimataifa, ile mizigo ambayo inaenda nchi nyingine au inatoka nchi nyingine kupita kwetu, bandari ya Dar es Salaam inahudumia asilimia 95 ya mizigo hiyo. Hii ni ukilinganisha na bandari nyingine ambazo tunazo. Hivyo basi nitaueleza utendaji kazi wa bandari hii kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Desemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Desemba 2023, TPA ilijiwekea lengo la kuhudumia meli 792, ambapo hadi kufikia Disemba 2023 TPA ilikuwa imekwisha kuhudumia meli 979 ambazo ni sawa na asilimia tumezidi, ni sawa na asilimia 123.6 ukilinganisha na lengo. Nasema asilimia 123.6 nikimaanisha kwamba tulitimiza ile asilimia 100, lakini pia tulienda zaidi kwa asilimia 23.6. Kwa upande wa ukubwa wa meli tunazozihudumia, yani ile ni gross registered tonnage, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba kwa ujumla wake wa kubeba tani milioni 15,575 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Desemba 2023, lakini hadi kufikia Desemba 2023 tayari tulikuwa tumeshahudumia kwa ujumla wa meli zote kiasi cha tani milioni 17.2 ambao ni sawa na asilimia 110.4. Maana yake ni kwamba tumezidi lengo kwa asilimia 10.4. Aidha, TPA ilikuwa na lengo la kuhudumia kiasi cha tani milioni 10 katika bandari ya Dar es Salaam pekee, lakini imehudumia kiwango cha tani milioni 12. Hiyo ni kwa baada ya Disemba 2023. Ndugu waandishi, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 TPA iliweza kuhudumia makasha, haya ni makontena 509,594, ambapo ni sawa na asilimia 102.8 ya lengo lililowekwa la kuhudumia kiasi cha kontena 495,600 katika kipindi hicho cha Julai hadi Desemba 2023. Maana yake ni kwamba tumevuka lengo kwa zaidi ya kwa asilimia 2.8. Kwa upande wa abiria katika bandari ya Dar es Salaam hadi kufikia Disemba 2023 Tulikuwa tumekwisha kuhudumia, lengo lilikuwa ni kuhudumia abiria 987,228 na abiria waliohudumiwa ni 1,004,167, ambapo imezidi lengo pia kwa 2%. Kwa hiyo tunachojaribu kukieleza hapa ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imeendelea kuwa bandari ambayo inafanya vizuri zaidi licha ya changamoto nyingi ambazo nitazieleza mbeleni. Niseme tu sehemu kubwa ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka zimekuwa zikieleza kwamba utendaji kazi hauridhishi na kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoonyesha kutokuridhika kwa wateja kutokana na udhaifu wa huduma ambazo zinatolewa. Lakini niseme tu kwamba kwa ufupi tu, pamoja na kwamba nitalieleza mbeleni, kwamba kutokana na mikakati mbalimbali ya serikali ya kukuza uchumi wa nchi yetu, haswa uwepo wa miradi mingi, mnafahamu ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.